Leo mtaani kwetu wamepita wakaka wanauza mafuta ya kupikia. Lita kama hii hapa ni 2500. Lita 1.5 ya mafuta ya kupikia ni 2500. Na dada zangu wawili walibahatika kuinunua haya mafuta. Jamani, jamani, hodi, nauza mafuta haya kwa 2500. Wale wakasema, kaka, haya mafuta kwa 2500, mafuta ya kupikia haya. Kweli mafuta 2500? Ndio dada zangu, haya ni mafuta halisi yanauza kwa 2500. Kama mnabisha, weka kwenye mkono wako ni ujidhihirishe kweli. Yule kaka akafungua, hii ni chupa ya pili, chupa ya kwanza hiyo, akaifungua akaekea kwenye mkono akafanya hivi. Mara kwanza, mara pili, mara tatu. Ukifanya hivi kweli ni mafuta. Fanya hivi kweli unakuta ni nini? Haya ni mafuta ya kupikia. Basi dada zangu akanunua kwa 5000 chupa mbili. Sasa imefika muda anataka kuja kutumia kuyapikia, anachukua ayamimine. Sasa angalia watu walivyokuwa na dhambi. Maisha yamekuwa magumu, kila mtu ana kila namna kutafuta maisha na kudhulumu, kutafuta mali au pesa kiharamu na si kihalali. Walivyochukua yale mafuta, haya ni mafuta ya kupikia, haya na haya yana rangi sawa sawa, yaani haya na haya rangi yake ni sawa sawa, lakini sasa tofauti yake, haya nikichukua nikimwaga hapa hapa, haya kweli unahisi ni mafuta sawa, eh? Haya ni mafuta kweli kweli, lakini sasa nachukua na haya hapa ambao dada zangu leo aliingia mkenge na huyo tapeli aliwadhulumu. Ukichukua haya ukamimina, haya si mafuta, lakini mwanzo kwenye mkono utaona kwamba ni nini? Ni mafuta, kumbe jamaa. Lakini sasa nachukua na haya hapa ambao dada zangu leo aliingia mkenge na huyo tapeli aliwadhulumu. Ukichukua haya ukamimina, haya si mafuta, lakini mwanzo kwenye mkono utaona kwamba ni nini? Ni mafuta, kumbe jamani, wanatia rangi kusudi tu mtu apate kukutapeli. Hivyo basi ukipata hii clip nisambaze na ndugu zetu wengine wasipate kutapeliwa kama tulivyotapeliwa sie. Shukrani jamani, asanteni.